Info Channel. Subscribe now.
Oh, tukutana na Pachas Officials Pachas. Mambo vipi sehemu, jitambulisheni kwanza majina yenu kwanza.
Kwa jina naitwa Robin Robert. Ya ndugu yangu.
Hapa Robert Robert.
Robert Robert.
Yeah.
Hebu niambie kwanza, maana tulisikia mko UDSM nini? Na wengine wakasema jamaa wanamaliza chuo. Niambie kozi gani ambazo mnasoma na je, mnasoma darasa moja na kila kitu mnachokifanya ni kimoja ama kila mtu na mpango wake ila mnakutana kwenye sanaa tu?
Of course tunasoma darasa moja wote, tunachukua Bachelor of Arts in Music, na ndio maana tuko hapa tukimwakilisha mkuu wetu wa chuo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na department nzima ya Creative Arts.
Of course.
Tunafanya mziki, tunasomea mziki na tuko hapa kuelezea kile ambacho Mheshimiwa wetu Magufuli ametufanyia kuanzia kwenye hosteli za Magufuli na kila kitu ambacho sasa hivi unaona mpaka watu wa music ambao tunachukua Bachelor of Arts in Music tunapata mikopo. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha kwamba tunaweza kumsupport rais wetu ili wampe awamu nyingine aweze kufanya vitu vingi zaidi.
Creative Arts ama FPA zamani hapo katikati kabla hajakwenda kwenye Creative Arts paliyumba yumba hivi. Vipi sasa hivi mwitikio wake na watu ambao wanazalishwa sokoni inakuwaje?
Of course sio kwamba iliyumba kihivo, lakini sasa hivi naona kuna uongozi mpya ya kuna maprofesa wengi, tunao walimu wa kutosha, malecturer wa kutosha na naona kabisa sasa hivi wanafunzi wana mwitikio mkubwa sana, wanakuja kusoma mziki kwa sababu mziki sasa hivi umekuwa ni biashara. Unapoenda kuongeza elimu ndivyo utakavyofanikiwa zaidi.
Nyinyi mnakaa hostel ama mnakaa home?
Of course sasa hivi tumetoka hostel kwa huu mwaka wa tatu, lakini tulikuwa tunakaa hostel kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa pili. Sasa hivi
Sasa hivi mmekuwa wakubwa, mmeamua mwendezeni kitaa.
hapana, sasa hivi unapokuwa unamaliza mwaka huu wa tatu, wewe mwenyewe unajijenga kisaikolojia kwamba lazima utafute sehemu ambayo utakapomaliza uendelee kuwepo mjini ili ufanye kazi zako, kwa sababu unaweza ukawa na akili ya kukaa tu hostel, unapisha kidogo na wenzako wa mwaka wa kwanza na wa pili wapate nafasi, kwa sababu tayari wewe ni mzoefu.
Zipo taarifa zinazosema kuna mapacha ambao wanafanana kila kitu. Hem, nipe uzoefu wenu, matokeo yenu shuleni vipi? Mpo pamoja hivi ama kuna mmoja anakula C mwingine anakula A?
Sisi kwa historia yetu kifupi, vitu vingi tunafanana kuanzia tulivyokuwa class 1 mpaka standard 7 tumekuwa tukiperform vizuri sana. Huwezi amini mimi nikiwa kwanza, mwanangu hapa anakuwa wa pili, akiwa wa pili mimi nakuwa wa kwanza.
Yeah.
Hizo ni historia back in the days primary school, unajua. Lakini sasa hivi kidogo mambo yamekuwa
Sio primary peke yake, ukumbuke mpaka sekondari ujue.
mpaka secondary, lakini yeah.
Advance, unakumbuka mtihani wa kusota ule wa form 6? Mimi niko juu huko.
Lakini kifupi nilikuwa namkimbiza sana.
Huwezi kunikimbiza mimi hata siku moja niongee.
Hilo
Nyinyi acheni mizinguo nyinyi. Kumeibuka wimbi la watu ambao wanafanana mapacha kuingia kwenye sanaa. Unafikiri wote wanaoingia huko mna vipaji ama kwa sababu mnatumia ufanano wenu kuanzisha kitu fulani ambacho pengine hata msikiweze?
Ya kwanza nikwambie kitu. Kwanza kabisa mapacha yote duniani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotuumba sisi mapacha anatupatia na kipaji ndani yake moja kwa moja, nyinyi mtakuwa watu fulani. Sasa mnachotakiwa kukifanya nyinyi ni kuongeza bidii tu kwenye kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Mwenyezi Mungu anapowaumba mapacha anawaumba na kipaji chao. Kama mtakuwa vinyozi basi wote ni vinyozi. Wacheza mpira wote wacheza mpira, wasanii wote wasanii. Tumeona mfano kwa P Square, wote wamefanya kazi moja mpaka leo wanafanya kazi moja. Unatuona sisi Official Pachas pia tunafanya kazi moja ya muziki. Kuna mapacha vinyozi, yani kuna vipaji. Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana kwa hilo.
of course kuwa mapacha tu ni kipaji.
Yeah.
Lazima mshukuru Mwenyezi Mungu, kuwa mapacha ni kipaji. Watu wengi wanatamani sana kupata mtu ambaye anafanana na mwenzake.
Maisha chuo vipi? Watu wanasemaje chuoni? Watu mkiona vile mkikatiza pamoja nini?
Watu wanatupenda. Watu wanatupenda, wanapenda muziki wetu.
Msichanganya sana magari.
Hicho kitu kimetokea sana, kimetokea sana.
Kidogo tu.
Niwe mwadhi, kimetokea sana.
Kusudi tu ile. Okay, poa. Vibe hapa umeonaje? Watu wamepokeaje show yenu hapa?
Of course kwa wasanii ambao tunachipukia, kwa sababu mimi naamini kabisa mimi na Pacha hapa ni gumzo baadaye. Wasanii tunaochipukia tunapata nafasi, lakini kunakuwa kuna ugumu fulani, lazima upambane. Kwa hiyo tumepambana, tumepata nafasi, tumeonyesha na tumefikisha ujumbe kwa Watanzania wote ambao wana Mwenyezi Mungu atupatia rais mkubwa kama John Pombe Joseph Magufuli. Tumefikisha ujumbe kwao na tunawafikishia salamu pia kutoka kwa vyuo vikuu vyote Tanzania. Tumewafikishia salamu kwamba wanampenda sana rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Tunakupenda sana kwa sababu umetusimamia vizuri na unazidi kutusimamia vizuri, na hii miaka mingine mitano tunakuahidi kabisa tutakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba Unaendelea kuongoza taifa letu.
Hebu tuambie na wakumbushe watu ambao wangependa kuwafuatilia ma YouTube, nini kazi zenu ambazo mnazozifanya, watu wanazipata vipi?
Of course kazi zetu zote unaweza kuzipata kupitia akaunti yetu ya YouTube, YouTube channel Official Pachas, Facebook Official Pachas, Instagram account kuna link kibao za ngoma zetu pia. Utatupata kwa Official Pachas 1, Official Pachas 2. Hizo ni link baadhi ya mitandao social network ambayo tunatumia.
Nakubali sana.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Gangana Info Channel, subscribe now.